BMG pamoja daima.
Kuna kina mama wa machinga walemavu wanapata changamoto nyingi sana ambazo zinawasumbua sana sana. Huwa wanafata biashara zao mbali kidogo na masoko, yani wanafata mfano Kisesa, Buhongwa. Wanapokuwa wanarudi sasa, wana mizigo yao ile, habari ya usafiri inakuwa ni shida sana. Wanasimama hapo, pengine mvua inanyesha, wanahangaika kuomba gari ziwabebe, wengine wananyanyapaa, wanawaacha hapo, hawajali. Kwa hiyo hata kama inategemewa afike sokoni muda wa saa 3, basi nampa muda kufika hata saa 5 sokoni, tayari muda wa biashara umekwisha. Lakini pia masaa ya jioni tunapokuwa tunakusanya mizigo tunahifadhi, kulingana na ulemavu wao wanapata shida, maana ule muda wa kukusanya haraka haraka, nani amsaidie, na inakuwa ni changamoto sana kwa mama walemavu. Vile vile katika choo, vyoo vya stendi ama maeneo ya masoko hakuna vyoo vya walemavu, hivyo huwa wanaenda kwenye vyoo hivi tunavyoingia na sisi. Kwa hiyo wao wanapata shida kwa sababu wengine wanatambaa kwa kutumia mikono, hivyo inakuwa inawaathiri sana hata kiafya. Kwa hiyo hata vijana hao wengine wa machinga choo unakuta kimoja anaingia mwanamke, anaingia mwanaume, wanakuja mavulana mengine, hata kama mama ni mlemavu yuko pale anajisaidia, akijua ni mlemavu basi anaingia tu anajikojoa hapo na mama yuko pale anajisaidia. Kwa hiyo ni changamoto ambazo akina mama tunazipata wa machinga, hasa wa mama wale walemavu. Kwa kweli inawaumiza kwa namna moja ama nyingine.
Tuna wadau ambao tunashirikiana nao. Kwa mfano sasa hivi kuna hili shirika la I4ID ambalo kimsingi hili shirika ni shirika la kimataifa. Sasa lenyewe halifanyi kazi peke yake, linafanya kazi na wadau wengine. Kwa hapa Mwanza wamechagua shirika la KIVULINI ambalo ndo linasimamia mikakati yote ambayo itaamuliwa, na hivyo maamuzi yatakapotoka kwa wajasiriamali wenyewe na yakakubalika kwa shirika lenyewe pamoja na KIVULINI. Kwa hiyo kutakuwa na mpango wa pamoja wa kuhakikisha kwamba kuna nguvu fulani ambayo itachangiwa kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali kuhakikisha kwamba vitu ambavyo wamachinga au wajasiriamali wadogo wadogo wamevipendekeza kwamba vifanyike. Tunaamini kwa sababu wameshazungumza kwamba wana uwezo, tunaamini kwa kushirikiana na serikali na mamlaka ambayo zinasimamia haya maswala, baada ya kuhakikisha kwamba sasa hivi vitu vimepatikana, hii mikakati imeonekana kwamba ndio inafaa, basi tutaanza na hiyo michache, tutakuwa tunakwenda taratibu kadri wadau watakavyokuwa wanapatikana na hatimaye kufikia katika hali ya kuondoa kabisa tatizo ambalo linawakabili wafanyakazi au wafanyabiashara ndogo ndogo kwa maana ya wamachinga.
Maoni yangu ambayo naomba yafanyike, cha kwanza kabisa kuwepo na uongozi wa cheni, yani uongozi wa machinga kutoka taifa, mkoa, wilaya na masoko. Itakapoonekana huyo mama, mimi mjasiriamali nanyanyasika pale sokoni kwangu na vijana wengine, basi mimi nitamfuata kiongozi wangu wa soko na kiongozi wangu wa soko atampelekea taarifa kiongozi wa wilaya, na hivyo wale vijana ambao wanatufanyia sisi shida wataitwa kwa uongozi na kuweza kupewa onyo. Na hata kina mama hao walemavu na wenyewe pia watapata hata fursa ya kuweza kufanya biashara zao kwa amani, maana wakati mwingine wananyang'anywa mpaka na nafasi zao. Lakini kukiwepo na uongozi wa msimamo kushirikiana na serikali yetu, kwa hiyo hiyo inaweza ikasaidia sisi tukasimama katika biashara zetu. Kwa hiyo cha msingi kuwepo na uongozi ambao ni cheni moja kutoka taifa hadi masoko, hiyo itasaidia sana.